CEO kutoka record label ya Konde Music Worldwide, mzee wa Sanda Kalawe, yuko kwenye headline pia sasa hivi, anazungumza sana huko mtandaoni, na hii inakuja mara baada ya yeye mwenyewe kuonekana kama kuna mazingaumbwe fulani hivi au maajabu ambayo ameweza kutokea kwenye wimbo wake wa Sanda Kalawe. Anazungumzia upande wa YouTube kwenye mchongo mzima wa views. Hii ni wimbo ambao ulikuwa ukipanda na kushuka views, lakini mpaka hivi sasa una siku tatu tu kwenye official account ya Harmonize ya YouTube ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 4,200,000. Si unaelewa? So kupitia mtandao wa YouTube Harmonize ameweza kujikusanyia views milioni 4,200,000 mpaka hivi sasa, ikiwa ni siku tatu tu tangu ameweza kutoa video ya wimbo huu hapo. Na ahadi yake kubwa kwa mashabiki ni kwamba video ikifikisha views milioni 5 yeye ataweza kuachia ngoma nyingine. So tunaendelea kusubiri kati ya siku mbili hizi kuona ni ngoma gani ambayo itatoka, lakini pia tunaendelea kuisubiri album kutoka kwake star huyu hapa wa muziki kutoka Konde Music Worldwide ambaye amekuwa na maajabu mengi sana hasa kwenye namna ambavyo anafanya kazi. Yeye amekuwa hana utaratibu wa kuachia ngoma, lakini sio yeye tu, pia record label yake ya Konde Gang imekuwa pia na utaratibu ambao haujakaa sawa kwa upande wa mashabiki, lakini kwao uko sawa sana kwa sababu amekuwa akiachia kazi bila ya kuwa na kufuata utaratibu. So Harmonize anasubiriwa pia na kuonekana ataachia kazi gani kipindi hiki hapa ambacho Sanda Kalawe pia inazidi kufanya vizuri huko kwenye platform tofauti tofauti, na endelea ku enjoy burudani kubwa kutoka kwake Harmonize. Lakini hivi ndivyo ambavyo yeye pia amewapromise mashabiki wake kuhusiana na kutoa wimbo mpya pale ambapo wimbo wake utafikisha views zaidi ya milioni 5 kwenye ukurasa wake wa YouTube. So endelea kustream, endelea kuiangalia Sanda Kalawe, ikifika milioni 5 tu Harmonize anaweza kuachia ngoma nyingine. Endelea kutufuatilia pia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi. Mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na chochote kile ambacho kinaendelea kwa mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Endelea kutufuatilia sisi, lakini usiache kuwa na DStv nyumbani kwako, kwani utaendelea kuenjoy burudani zote ambazo zinapatikana kupitia, kuna filamu tofauti tofauti, lakini unafahamu Euro inaendelea sasa hivi. So kaa kijanja kuwa mwanafamilia wa DStv kama bado hujawa mwanafamilia, na kama wewe ni mwanafamilia wa DStv endelea kuenjoy offer tofauti kutoka kwao pia.